Hamjambo wanafunzi wa gredi ya kwanza, mwambaje? Karibuni kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo tutajifunza kusoma hadithi. Kwani tutasoma hadithi ambayo inahusu kusoma na kutunza vitabu. Ningependa uwe makini, manake baada ya kusoma hadithi hii tutaweza kujibu maswali. Kwani mimi nayo maswali ambayo nitakuuliza, maswali ambayo yatahusika na hadithi hii. Kwa hivyo ni vyema wewe kama mwanafunzi utege sikio lako ili mwishowe uweze kujibu maswali kwa njia ambayo ni sahihi. Basi nikianza, hadithi hii inahusu kusoma na kutunza vitabu. Wanje na rafiki yake Aliwa wanapenda kusoma. Wao wanapenda kusoma hadithi darasani. Mwalimu wao huwapa vitabu vya hadithi ili wavisome. Wanje na Aliwa hutunza vitabu vya mwalimu wao vizuri. Baada ya kusoma, Wanje na Aliwa hupanga vitabu vya mwalimu. Wao hupanga vitabu kwenye rafu. Aha, natumai umeweza kutega sikio lako na ukasikiliza hadithi hii. Kwanza kabisa, hadithi hii inahusu kusoma na kutunza vitabu, kwani tutaweza vilevile kujifunza namna ya kutunza vitabu. Mbona tuvitunze vitabu? Ni vyema kuvitunza vitabu ili uweze kutumia tena na tena, ili mtu mwingine aweze kuvisoma vitabu vile, ili vitabu vile viweze kuisha ama kukaa kwa muda mrefu. Vile vile ili vitabu vile viweze kupendeza wakati ambapo unahitaji kuvisoma. Kwa hivyo ni vyema kuvitunza vitabu. Basi nikianza kwa kuchambua hadithi hii, je, ni nini kinachotokea mwanzoni mwa hadithi? Basi mwanzoni mwa hadithi tumeweza kuelezwa ama kutambulishwa majina ya wanafunzi hawa wawili ambao ni Wanje na Aliwa. Wanafunzi hawa ni Wanje na Aliwa. Tumeweza kuelezwa majina yao, vilevile tumeweza kuelezwa wanachokipenda. Kumbuka Wanje na Aliwa wanapenda kusoma vitabu vya hadithi mule darasani. Ni nini kinachotokea katikati ya hadithi hii? Basi pale katikati tunaeleza kwamba mwalimu wao ndiye huwapa wanafunzi hawa vitabu vyao ili wavisome. Vilevile tumeweza kuelezea kwamba wao hufanya nini? Huvitunza vitabu vya mwalimu wao. Mwishoni mwa hadithi tunaelezwa namna wao hutunza vitabu, kwani pale tumeelezwa kwamba baada ya kusoma Aliwa na Wanje hupanga vitabu vya mwalimu kwenye rafu. Rafu katika lugha ya Kimombo is a shelf. Kwa hivyo wanafunzi hawa hupanga vitabu kwenye rafu ambayo imeweza kutengenezwa mule darasani. Vilevile ukienda maktabani, kwani kwenye library ama maktabani utapata rafu na utapata vitabu vimeweza kupangwa kwenye rafu, kwani wao hupanga vitabu vile ili viweze kutunzika. Wanapanga ili wavitunze, sio? Kwa hivyo baada ya hapa tutaweza kujifunza namna ya kutunza vitabu. Namna ya kutunza vitabu, ama wewe utatunza vipi vitabu vyako ama vitabu vya mwalimu pale shuleni. Njia ya kwanza ama jambo la kwanza ambalo utafanya ili utunze vitabu ni kutoandika ndani. Usiandike ndani ya vitabu vya hadithi ama ndani ya vitabu ambavyo ni vya mwalimu. Kwa hivyo tutasema kutoandika ndani. Tusiandike ndani ya vitabu. Jambo la pili ni kutochora ndani. Kutochora ndani ya vitabu. Kisha jambo la tatu ambalo wanafunzi wengi wanalipenda kweli ni kukata michoro ama picha ambazo zimo ndani ya kitabu. Kwa hivyo sio vyema unapokata picha zile, basi unaharibu kitabu kile. Kwa hivyo tutasema kutokata michoro ama picha. Kutokata Michoro ama ukipenda picha. Picha ambazo ziko ndani ya kitabu sio vyema kuzikata. Kwa hivyo hivi ndivyo tunastahili kutunza vitabu tukiwa pale shuleni ama vile vile pale nyumbani. Basi baada ya hapa nitaweza kukupa maswali ambayo kumbuka hapo awali nilikuambia kwamba uweze kutega sikio ili uweze kujibu maswali ambayo yatatokana na hadithi ambayo nimeisoma. Kwa hivyo ni wakati wako wewe wa kujibu maswali. Maswali. Swali la kwanza. Je, hadithi hii inahusu kina nani? Je, hadithi hii inahusu kina nani? Kama kweli uliweza kuisikiliza ama kuisikia hadithi hii nikisoma, je, inahusu kina nani? Kisha swali la pili, Aliwa na Wanje hupenda kusoma vitabu vipi? Penda kusoma vitabu vipi? Kisha swali la tatu, ni nani huwapa wanafunzi hawa vitabu vya kusoma? Ni nani huwapa vitabu vya kusoma? Nani huwapa vitabu vya kusoma? Kisha swali la nne, utaeleza namna wewe hutunza vitabu. Eleza namna wewe hutunza vitabu. Utaeleza namna wewe hutunza vitabu vyako ama vitabu vya mwalimu pale shuleni. Basi kufikia pale, baada ya wewe kujibu maswali haya, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumesoma hadithi ambayo inahusu kusoma na kutunza vitabu. Asante sana kwa kunisikiliza, asante kwa muda wako na uwe na wakati mwema.